Za muda huu, ndugu waandishi wa habari, nayo furaha leo kuwa mbele yenu hapa na hamu ya kusema vitu vingi na nyinyi leo kwa kurekebisha kauli ya awali kutoka kwa kiongozi wa Peak Time, mratibu wa haya maswala, ni kwamba hakujawahi kutokea bondia wa kaliba yangu. Waliokuwepo wengi walikuwa ni wa magazeti, kwa sababu Majuto alikuwa analitangaza gazeti la Mwananchi, kwa hiyo alikuwa anawataja kishikaji tu ndo akapata majina, lakini kiuhalisia hawakuwepo wa viwango hivyo. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi leo kuwa hapa. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye, kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa wa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa takaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa. Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya 5 kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote mimi kucheza na mmoja wapo kati ya hao, bado hawakizi hivyo vigezo vya kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo kama hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gi unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi, yani usinikadirie unavyotaka wewe ndio nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza.
Pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale na Anet Nampei. Bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lorin Japhet. Lorin Japhet mimi nilimuweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana muweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo haiwezekani leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini ndo katika ukubwa inavyokuwa. Ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya niwe muoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku. Lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote. Na ndo simu ya promoter ikaingia hapo hapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Pia nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwahasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini mpinzani wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida. Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Unaelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena. Lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. So ukishakuwa na aina ya mabondia ambao lazima uwanunulie mechi ndio washinde, brother, huo ni uanisi wa ng'ombe kwenye sehemu zake za siri. Umeelewa? Kwa sababu unatengeneza watu ambao wewe ndio unataka wawe pale, lakini uwezo wao na viwango haviwatoshi kuwafanya kuwa hapo walipo sasa. So tunahitaji kuwa na wapiganaji wa kweli ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wa haso wapigane kweli. Hicho ndo ninachoweza kusema. Kwa nikisema sioni boxer wa kaliba yangu kwa sasa, haimaanishi mimi ni bora kuliko watu wote. Watu wapo, lakini kutokana waliokuwepo kwenye nafasi ambao ndo wanalinganiwa kwa washindani wangu, wengi wanatengenezewa mazingira ya wao kushinda mechi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu nimenyosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Slimu alifanya hapa, Everybody Can Punch, walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, ukienda Mexico, hutakuwa na hela ya kumlipa huyo bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo.
Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona hapa. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepigwa. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha. Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa mumuoje. Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui kinini.